Sana shindwa huyu atanirudishia watoto ama namna gani? Sitaki kumwambia, hata sijai mwambia rudisha watoto.
Na mangĩharwo maraharwo nĩ kũhithania maũndũ ma Betty mwagĩrĩirwo nĩ gũkua na ti kũharwo ngui ici. Mothe raharwo angĩrokua. Mũrahithanirie maũndũ ma Betty mothe thaa ici mwĩ hakuhĩ kwenda gũturĩndi ciana ciake. Mwendie nginya ciana tondũ gũtirĩ thirikari ĩgĩkĩnyita mũrĩ untouchable ngui ici. Nĩ project cia thirikari tene maraharwo maraharũrĩrwo kũ? Tĩ Neema Hospital. Ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu matheca cindano othe makome mathiĩ mathiĩte mabuate Betty. Takataka wao. He mũndũ wa bata wĩ kũu tiga ngui project cia thirikari iria maranyuaga nacio kũu kwa Betty nyũmba mbere ya ciana. Ciana icio nĩ atĩ itonete. Mũrecia tũkirĩte mũgeciria tũkirĩte nĩ gũkena. Ciana cia Betty nĩ njũru gũkĩra ũguo mũreciragia. Ti ũguo mũraiga atĩ mena Kanyare. Ĩyo nyũmba maũndũ marĩa ĩrekagwo nĩ ironaga ũũ. No korwo ndĩrahenania mũthiĩ thukuru ĩrĩa mathomagĩra. Matũire mekagwo therapy nĩ waganu. Nonsense. Maũndũ maingĩ mũno njũĩ ngirĩte namo haha. Ciana icio itikaneo Tash. Iraigĩtwo moko-inĩ in danger nginya nyina e muoyo. Na Betty ndangĩraririe nĩ kũhũrwo nĩ mũrũme ũcio wake.
Hey, yani Tash amekosana vibaya sana na familia ya Betty Bayo.
Mimi ni brother ya Bayo. Mimi ndo amenirudi. Yes, Bayo ndio last born. She's after me. We are eight.
Yeah.
Yeah, we are five brothers and three sisters. I can tell you since tuzike Bayo that day jioni hajanipigia simu. Lakini mimi nimejaribu kumpigia simu hachukuangi. So on last week, sikumbuki siku gani. Usiku sana nikajaribu kuongea na yeye, nikaja baadaye nilijaribu kuongea na yeye, nikamwambia bro, wacha tuongee bro to bro. Hii mambo tusolve hizi mambo na sober mood eh. Tujaribu sababu mamu hayuko sawa. Sababu anashinda akinipigia simu ananiuliza hii maneno hawa watoto, mamu is so concerned eh.
Hey, guys. So inasemekana saizi Tash ati ashiki simu ya mama ya Betty Bayo. Yaani huyo mama anashinda kupiga simu, anashinda kupiga simu na huyu Tash ndio inafaa amlipie nini? Amlipie ticket atoke pale majuu akuje hapa Kenya asolve mambo yake na Kanyare na Tash. Unaona? So kumbe huyu Tash alikuja kurealize mama ya Betty Bayo anataka watoto wa nani? Wa Betty Bayo, Sky na Danny warudi kwa baba yao Kanyare. So
So ana shida akiniuliza. Sasa mimi nashindwa nitamjibu aje? Nikiuliza sister zangu, ananiambia tayari anampigia simu, anamuuliza the same eh. Sasa mimi nikamwambia mom, call him na umwambie venye unataka. Of which mom did. And on the process wa kuongea, mom told me ati venye alimwambia chukua watoto uweke wako gari na uchukue nguo zao uwapelekee Joyce. Joyce is my niece, mtoto wa sister yangu yule mkubwa eh. Joyce. Venye alisikia hivyo ati aliambia mama, aliniambia alimwambia kuna mtu anamuita angoje kidogo. Hiyo story ikaishia hapo. So mama alisema hata impigia simu tena actually.
Saa hizi inasemekana kwamba yeye ashiki simu yake, na hii mambo yote imekuja kusemwa na nani? Na brother ya Betty Bayo watoka nitoke. Yaani hata wale marafiki zake wenye walikuwa wanajidai huu sisi ni marafiki wa Betty, tumekuwa naye karibu, amekuwa ananyamazia. Mnataka kutuambia hamkukuwa mna notice Betty alikuwa na deni ya rent ya miezi 3?
Nyũmba ĩyo Bayo mũthenya ũrĩa pasire Monday ĩyo hwaĩ-inĩ ndathi kũu. Ndacokire kũmenya nyũmba ĩna mĩthira wa mĩeri ĩno. Na ngĩingĩra kũu gũtiarĩ wifi na gũtiarĩ nginya maĩ.
We ati nyũmba ndĩarĩhĩtwo mĩeri 3 na ndĩarĩ na maĩ na ndĩarĩ na wifi.
Ndio tulijua venye tu hiyo wifi italipwa na hiyo maneno yote na hiyo maji venye itafanya fanywa hapo. Tuondoe aibu aibu. Kũu gũtiarĩ nginya kĩndũ mũndũ angĩrũma ona kĩ. Ndĩrakwĩra kwagũrirwo irio super twĩ kũu nyũmba. Monday ĩyo hwaĩ-inĩ gũtiarĩ kĩndũ nginya kĩndũ. Oye.
Mlikuwa mnataka kusema Betty alikuwa bado amenyamazia ati hajalipa maji, maji imezimwa, wifi imezimwa, mpaka siku yenye anakufa ndo familia mandugu zake wanakuja wanajaribu kuficha hiyo aibu. Nyinyi mkiwa pale pale tu. Guys, hii ni aibu sana. So guys, welcome back to BIGY TV, na kama hujasubscribe piga subscription hapo tafadhali, alafu comment maoni yako pale kwa comment section na wekelea like ukisonga, usikose ku like the video. So guys, kuna hii mambo imejitokeza yenye imestua watu zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaimba oh, kwa nini familia ya Betty Bayo ikuje iongee, kwa nini ndugu zake tunasikia walizaliwa wakiwa 8, wako wapi? Hawaongei. Ni watu tu tunaongea, ni watu tu tuna analyze, ni watu tu tunapeana information zenye ni nyinyi wenyewe familia mnatushare, alafu sisi tunabaki kupigwa nini? Kupigwa mawe.
Sisi tunabaki kuwatakiwa tukiambiwa, oh, achana na mambo za wenyewe, achana na mambo za wenyewe, na sisi hatukuwa tunasema kitu hatujui. Mnasikia? Wakati tulisema wakati ya mazishi, Betty Bayo, Tash hataki Betty Bayo azikwe kwa hiyo shamba yake, anataka azikwe Murang'a. Mkasema aje? Ndio hiyo brother yake amekuja akaverify. Mkasema, oh, Biggie mnaongea vitu mjui, mnaongea kitu mjui, sijui nini, achana familia, achana nini. Brother yake ameverify everything. Na hizo ndo information zote tulikuwa tunatumiwa. Kwa sababu gani? Tash hakutaka Betty azikwe kwa hiyo shamba. Kwa sababu unasikia Tash akipata Betty, Betty Bayo alikuwa tayari ashanunua hiyo shamba, alikuwa amenunua hiyo shamba. So na wakati alikuwa amenunua kuna pesa fulani ilikuwa imebakia, sijui ni elfu mia ngapi hapo, hata ilikuwa inajaa milioni. So Tash ndo akakuja akamalizia kulipa hiyo deni ya hiyo shamba. Wakati alilipa hiyo shamba, Tash mwenyewe, kwa sababu ni kama Tash alikuwa ana feel very insecurity kukaa na nani na Betty. Yaani huyu jamaa ni kama alikuja kwa life ya Betty kama gold digger. Unaona? Alikuja kama gold digger. That's why huyu jamaa alikuwa Betty, Kanyare alikuwa analipa nyumba akiwa na Tash. Na Tash haongei. Kanyare analipia watoto shule, ananunua mpaka chakula kwa nyumba, analipia watoto ticket ya kwenda kumuona. Can you imagine that? Yaani Kanyare analipia watoto wake ticket ya kwenda kuona stepfather akiwa US. Badala yeye mwenyewe ndo agharimike aseme, wacha nitume hii pesa watoto wakuje wanitembelee. Yeye anatuma, Kanyare ndo anatuma pesa ya kwenda kuona stepfather. Ndio maana unaona brother yake amekuja akasema aje, everything yeye anajua mambo nyingi hata zingine hawezi ongea. Enye Kanyare alikuwa na stand kwa the gap yenye ilikuwa inafaa nani, ilikuwa inafaa Tash mwenyewe ndo akuwa anasimama. So saizi ati nasikia Tash ametangaza msimamo, amesema mambo yote iende kotini. Tunamalizia mambo koti, hataki kuachilia watoto. Huyu Tash ndio unasikia imekuja ikajulikana kwamba yeye ameandamana, amechukua mguu yake mbili, akaenda wapi? Akaenda mpaka nini? Akaenda mpaka kwa zile kampuni zenye zilikuwa zimeandikisha nani Betty Bayo contract. Ameenda pale na alisikia vizuri hiyo kampuni zikitangaza pale kwa mazishi ikisema, kwa sababu tulikuwa na contract, tumesign contract na Betty Bayo, hiyo contract tutaitoa. Kitu tutafanya, tutahamisha hiyo contract irudi kwa nani? Irudi kwa mtoto wake. Unaona? Lakini ati nani akaenda kichini chini, akaenda na barua akasema, oh, kina Sky ni wadogo, waezi jua kucontrol sijui nini, so apewe hiyo kampuni, yani pesa wakuwa na watu huko, lakini pesa inaingia kwa account ya nani? Ya Tash. Na huyu huyu Tash ndio inasemekana kwamba ile pesa yenye ilitolewa, hii ni brother yake mwenyewe ameverify. Ile pesa ilitolewa. Mnakumbuka nani Uhuru akitoa 1 million. Unajua ya Uhuru ilitoka cash. Ya Ruto na hao wengine ndo tujui kama ilitengwa ama ilitoka. Lakini huyu ndugu yake anasema pesa yenye ilikuwa inaletwa pale cash kwa mazishi, hata wajui ilichangwa ngapi, hawana hesabu total ilikuwa ngapi, kwa sababu yenye nani Tash alikuwa anapewa kama ile milioni 1 yenye Uhuru aliweka kwa bahasha. President Uhuru, former president, aliweka kwa bahasha, alikabidhi Tash kwa mikono hiyo pesa. Baada ya hiyo masaa kuendaenda, Uhuru akatoka, ikasemeka wakamuitisha hiyo pesa, wakamwambia leta tuongeze kwa hesabu. Akasema ati aliambiwa chenye atafanya na hiyo pesa,
Kuna pesa kadhaa ilipatianwa hapo. Kuna pesa ilipatiwanwa a million from former President Uhuru Kenyatta and some other dignitaries walikuja baadaye on Tuesday. Ndio tuende Wednesday, tuende burial Thursday. Eh? Walikuja sana wengi sana jioni na walipatiana pesa. Yeye ndio alichukua. Hatakangi kuuliza maneno hiyo pesa. Anasemanga ati aliambiwa venye atafanya na hiyo pesa, which I doubt. Me, I was there in the house. Kanza alipatiana pesa na akatuombea tukae na amani.
hakupeana. Na ni pesa nyingi nyingi zenye alikuwa anapewa hakuwahi peana, kwa sababu alisema ati oh, itafaa ilipie watoto sijui nyumba, itakuwa inalipa nyumba, itakuwa inalipa matumizi. So hata ndo swali mimi naweza uliza, kwani hiyo pesa ya mchango ya mazishi ndio italipia watoto ya Betty Bayo nyumba miaka yote? Si ati tunachukia Tash, si ati tunaongea vibaya kuhusu Tash, si ati tumtakia kae na watoto, but watu tunaangalia ni nini? Ni maisha, ni life ya watoto wa Betty Bayo. Isikuje ifike mahali upate ya watoto wanaanza kuregret wakilia wakisema I wish mama yetu angekuwa. Unaona? I wish mama yetu angekuwa. Hiyo ndio kitu tunaangalia, tunataka kutetea watoto, haki yao isimame. Unajua watoto saizi ni wadogo, hakuna kitu wanaweza jisimamia. Hakuna kitu mtu anaweza tuambia ati hao watoto wanaweza make a decision. Nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi hata sahii niende kwa kina Sky, nipate Sky, niende hapo na KV8, niende niwaingishe box hapo, niambie Dani nini nini, niwadanganyie peremende na niwapee tu out out, watakubali chochote nitawaambia na chochote nitawadanganya. Na hivyo ndo hao watoto wanafanyiwa saizi, kwa sababu unasikia watu wana approach, na si Tash peke yake, kuna wengine pia wana approach zile companies. Zile companies wakijiita, oh, sisi ndo tutaweza kumanage, sisi tulikuwa marafiki ya Betty Bayo, tutaweza kumanage account ya watoto, kwa sababu they don't know anything. Hao watoto wako tu pale, hao wanaambiwa, oh, utakuwa brand ambassador wa nini, wa kumarket hii BIGY TV. So hii BIGY TV ilikuwa inalipa mama yako elfu mia ngapi, milioni 1, unaona. So hii milioni 1 hata wamwambii inalipa, oh, so we tulikuwa tuna work na mama yako, kuja hapa BIGY TV saini hapa, he ne ne ne. So hawa watoto hata wajui pesa inaingianga aje, hii contract ikisainiwa pesa inakuanga aje, inakuja aje na itakufikia aje na utafanya pale mpaka lini. So huenda ikawa even this company wanaweza tumia watoto for the long period of time without any benefit. That's why we fight for the right of these children, warudi kwa mikono ya nani? Ya baba yao. Na hivyo ndio hata familia inasema. Familia yenyewe sasa imeongea sasa, wameamua kurarua kimya. Inaitwa kurarua kimya ama kurarua mdomo. Familia yenyewe imeongea, imesema aje? Imesema the safe hand ya watoto ni baba yao mzazi Kanyare, because since the beginning, si saizi, Kanyare ameishi kusupport hawa watoto na Betty Bayo na huyu Tash mwenyewe. Si mara moja, si mara mbili Kanyare amelipa hizo nyumba. Si mara moja, si mara mbili. Chakula yenye ilikuwa inakuliwa kwa Betty Bayo na Tash ni ilikuwa inatoka kwa Kanyare. Watoto, manguo na nini. Kumbe Kanyare hii mambo yote anapiga si uongo, tumemzoea na propaganda. Tumemzoea, oh, Kanyare ni wa mdomo, Kanyare ni wa kujipandisha kalevo fulani, Kanyare ni ule wa kujiweka standard fulani hivi, watu wamwangalie kama the best, kama yani the king, unaona? Kumbe huyu jamaa alikuwa anaongea hizi vitu ni real. Saa hizi unasikia Kanyare juzi ameenda mpaka kwa Tash. Amefika pale hivyo anataka kuona watoto. Analetewa mtoto mmoja kwa gate ationgee na yeye. Sasa anashindwa ni nini? Yeye akasalimia tu mtoto akapanda gari akaamua kwenda. Since wazike mama yao hajapata time, yani venye mama yao alikuwa wana communicate na Betty Bayo, anaambia Betty Bayo, hello mambo, nataka Saturday nikuwe na watoto. Anamwambia oh sawa, wewe utakuja kuwachukua. Tash hakuna kitu kama hiyo. Tash ni anakuja kwa gate anaonea watoto pale. Tangu wamuzike Kanyare hajapata the moment akae na watoto ati ama watoto wakuja wamtembelee akae na hawa the full day ama hours. Ni anaenda kuwaona, Tash amekaa pale, watoto wamekaa hapa, na anaita moja by moja, anaongea na hawa for minutes, ashaamuka, hey, oya Sky, Dani, twendeni, ashachomoka. Na ndio maana unaona Kanyare sahii amenyamaza sana, anashindwa huyu mwanaume ni nini mbaya? Na unajua kitu Kanyare hataki kuanza kufight in a court, kwa sababu itajenga picha fulani mbaya kwa watoto na kwa mind ya watoto, kwa sababu hao watoto bado ni wadogo. Anything unafanya itakuja kwa mind yao, wakuone wanaweza kidogo tu kunini tu kidogo, confuse tu kidogo, wanakuja kuchukia wewe, wanaona ni wewe umesababisha, kwa sababu mtu yote anaweza waambia ni huyu amesababisha. Na ndio unasikia hata brother yao alisema aje, na mimi nimetoka kuambia juzi, hakuna venye Tash atatoka na hao watoto hapa Kenya aende na hawa US. Hiyo haiwezi happen. Bila Kanyare, hiyo haiwezi happen. Na ndio maana unaona Tash even off yake imeisha, kampuni inamuita, lakini bado anabuy time aone venye anaweza kutoroka na hao watoto. Anataka azuie mama yake huko, mama nyanya yao huko, mama ya Betty Bayo, ili the excuses ikuwe ni kama aje hao watoto wanaenda kwa nyanya yao. Lakini this guy anaona how aka Sky mama yake alikuwa amemshikisha mikono mzuri, alikuwa amemshikisha nini? Mikono mzuri. So saizi unasikia inasemekana Kanyare amefanya nini? Ametulia tu, kwa sababu anajua iende aje ikue aje, hao watoto watarudi mikononi mwake. Watarudi mikononi mwake.
Hakuna venye itafanyika, yani ati hao watoto Tash atoke na hawa hapa. Unaona? Na hivyo ndo iko. So hii mambo yote Tash anajaribu kufanya madrama, anajaribu kuambia Kanyare yo tutaenda mahakamani, tutaenda nini, tutaenda nini, anakataa kushika simu za nani, za mama ya Betty Bayo. Hiyo sasa ndo kwanza imekasirisha familia mzima. Familia yote ikajam, ikasema huyu mwanaume kwani amejiona nani? Kuongea na mama yetu, yani mama hata ni anataka kujulia watoto hali, lakini inabidi apitie kwa watoto wake ndio apige simu kwa Tash ili sasa awape mama yao jibu, awaambie Tash amesema watoto wako sawa. Guys, mambo ni mengi. Na ndio utapata kweli huyu jamani kama alikuwa anatumia Tash. Na ndio maana unaona saizi familia hata wengine ni kuogopa, wanaogopa kuongea kwa sababu inasemekana kwamba na information zenye tunapata hapa chini ya maji, na inasemekana ni kwamba even familia wanashuku kwamba huenda ikawa Tash ni mhusika mkuu wa kifo ya Betty Bayo. Sababu kwa nini ikue hakuna mtu yoyote wa familia alikuwa anajua the such a serious thing? Na hata brother yake anasema yeye hata mpaka wa leo aamini ati Betty Bayo alikuwa mgonjwa ile serious na asiwahi ambiwa, anaambiwa akiwa kwa hospitali. Na yeye ameishi na Betty Bayo hiyo muda yote, hata kichwa tu kimuuma anampigia simu, anamwambia hello bro, mimi kichwa inaniuma leo. Ba, anamwambia wewe nunua dawa pale kunywa. Anakunywa, anapona, anamwambia niko sawa. Nasikia baridi, anapigia brother yake simu. Leo nasikia baridi, nasikia baridi baridi nini nini, anampea hivyo, ati wameishi hivyo. Sasa yeye anashangaa ati ameugua venye marafiki yake wanasema ati Betty alikuwa msick na akaambia Shiru wa GP usiambie mtu yoyote, sitaki story yangu ijulikane na mtu yoyote. Kumbe hiyo ilikuwa ni uongo yote, ilikuwa ni kitu tu mtu amekuja kujitetea naye kujicover.
Eh, eh.
Kwa mazishi ya Betty, I was
Sidhani na sidhani kuna mtu anafaa kutoka na watoto wa sistangu Kenya afikirie kuna mahali anaweza enda nao tafadhali. Yes. Hao watoto wako na baba yao na baba yao ni Kanyari.
Kanyari arauga atia? What is Kanyari saying?
Kanyari si ako na sinajua watoto wake anafaa kuwa na yeye. Na sio ni okay, si ndio ni ukweli.
Yeah, it's obvious.
Ah, hiyo ni ukweli. Eh.
Na niki
Huwezi yeye mtu watoto wake ati sisi kama familia ati tukane Kanyari. Utakana aje mtu damu ya mtu hapo? Na wao watoto wametuunganisha sisi, damu ya Kanyari na sisi.
ati
Huwezi kana mtu.
mliambiwa mkane Kanyari?
Siwezi mkana, baadhi mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo. Siwezi, that's very wrong.
No, nani aliwaambia hivyo? Nani aliwaambia mkane Kanyari?
Nasema tu mtu asifikirie ati kuna venye tunaweza kana Kanyari.
Ehe.
Hiyo nayo hapana.
Yeah.
Hiyo hapana, hata mama alikataa, alisema hapana.
Yeah, juu.
Hawa watoto wako na baba yao na wako hai.
Nema.
Baba yao ako hai, ako hai.
You're right.
Na anasumbuka sana juu ya hawa watoto. Juu kila hata leo amenipigia mara kama nne. Wallahi mamangu.
Wow.
Anyway guys, thank you so much manze for watching. Mimi nawapenda sana. And thank you for the support that mnanishow hapa ndani ya Biggy TV. Tunaenda vizuri sana guys, na mimi nawapenda sana. Naona next month tutakuwa tumefika hapo 50. Hope God will, tuna wish tufike hapo hivyo 50K, itakuwa poa sana. Manze, keep subscribing this channel. Kama huja subscribe bana, acha kinyongo, subscribe pale hivyo, piga like alafu comment to the video. Ukisonga nalo mimi nikiendelea kukupa the latest hapa hivi tukichambua na kuambianga ni aje akili mtu wangu, lazima uchimbe deep na akili, si ndio?